Haya bwana, asante sana na karibu tena kwa wote ambao mko nasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Na leo tuko tarehe 13 mwezi wa 8 2026. Kwenye majira ya asubuhi kuanzia saa 3, saa 4 mpaka kufika saa 5 hadi saa 6 kulikuwa kuna paradi kubwa ambayo ilifanyika na mvuma ya IPLC. IPLC ni mvuma ambayo inaongozwa na Kamanda Generale Nyerere, lakini anaisimamia kiongozi wa majeshi mwiko charge na operation pamoja na commandement ni Generale Degoma. Na leo kulikuwa kuna parade kubwa ambayo ilifanyika huku komanda axe mwiko charge na operation mu Sud Kivu mu territoire ya Uvira, major wa FARDC alifika pale na kwenda kujionea effectif ya wazalendo ambao wako pale kwa mouvement ya IPLC.
Ndio maana niko hapa alors, bila kuchelewa, kaeneo la mkubwa pale
Hapa nazungumzia tu mouvement moja ya IPLC ambayo iko na zaidi ya wanajeshi 2000 na waliweza kukusanyika pale. Kwa hawa ambao uko unawaona au hawafikii hata nusu ya wale wengine ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano, kwa sababu nini ambacho kilifanyika? Unajua sasa hivi kuko kunakuwa kuna changamoto nyingi ya wazalendo, kujua mzalendo haswa halisi ni nani, effectif anafanya nini, eske vraiment ile maidadi yenye wazalendo wako wanasema kwamba niko na 2000, 5000, 3000, combien de mille, eske ndio ile ile yenye iko, eske wako identifié?
kulikuwa tena shida ya njala. Tunasikilizana? Ndio major, tunasikilizana? Ndio. Donc ile ndio kazi ya kufanya huko.
Nafikiri hapa juzi juzi nilizungumzia juu swala la identification ya wazalendo, kuweza kujua idadi haswa ni ngapi, kwa sababu iko inakuja kuwa ngumu kwa serikali kuwa natoa fond zenye zitawasaidia wazalendo wenyewe hawajulikani idadi ni wangapi. Wajiste tutatoa pesa ngapi na ziwaendee watu wangapi? Unaona, huko wengine ni wazalendo fantome wenye wako wanatumikia maslahi ya M23 wako humu ndani. Kwa hiyo leo kilifanyika ni kuchunguza movement moja baada ya nyingine. Kwa jinsi dalili zinaonekana, sio kwamba ma movement zote wataitwa wote fasi moja anenku, lakini watachukua movement moja moja, na hivi leo tulianza na movement ya IPLC ambayo inaongozwa na Kamanda General Degoma, juu yake kukua kuko General Nyerere. Na hapo kwenye huko unaona ni maeneo ya Runingu. Bila kupoteza muda sana nitakuachia kwanza kuweza kuona jinsi General Degoma alivyomkaribisha komanda secteur adjoint chargé na operation mu territoire ya Uvira, na kauli yake yenye aliongea na wazalendo kutaka kuweza kuwa imara kwa ajili ya kuendelea kumsaka adui ambaye ni M23. Hii imefanyika leo leo hii, na ningependa uweze kutizama na usikilize kile ambacho pia kamanda aliweza kukiongea. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. So moja kwa moja bila kupoteza muda, msikilize komanda wa FARDC Major ambaye iko charge na operation mu axe ya Sud Kivu territoire ya Uvira, akiwa ni adjoint chargé na operation. Katika pointi zote ambazo alizungumzia tutakwenda kusikiliza hapa, kisha mengine yote utakuja kuyajaza kwenye comment utakayokuwa nayo kwa kipindi chetu cha saa 12. So unaposikiliza taarifa zetu zote za siku nzima, kusanya maoni yako yote tutumie nayo saa 12 za jioni. Unaweza kutuma maoni yako kabla ya saa 12 ili tupate muda wa kusikiliza, alafu tuje tuishughulikie majira ya saa 12. Baada ya kuweza kuona ambacho kilifanyika maeneo ya Runingu, tutakuja pia kumsikiliza kamanda Degoma ambaye tulifanya naye interview na kuzungumzia umuhimu wa hiki ambacho kilifanyika hapo maeneo ya Runingu. So karibuni sana, na pia matangazo haya huko unasikiliza vizuri kutoka maeneo ya Shabunda kupitia Mutula FM. Kwa hivyo utakuwa unapata haya matangazo, na pia usikose kushiriki na sisi kwenye Operation Saidia Muzalendo, kwa sababu itakufanya uwe mtu wa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati.
Mengi na zaidi, huyu hapa kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, Major charge na operation secteur ya Sud Kivu ndani ya territoire ya Uvira.
Mon commandement droite. Aligné. Ma. Gardez. Vous. Au centre. Portez. Armée. Immobile. Monsieur le commandant des opérations, le mouvement IPLC et FPLC sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite ici à Runingu. Devant vous, le général Degoma.
Ok, merci. Tia bango arme pia repo.
Merci. Armo, pied, repos.
Kuna ndiko sana bana droite na ngai. Landawa, droite na ngai. Komanda, bala boy. Bino kuna bino aligné. Ha! Gardez! Vous! Gauche! Gauche! Hatua tatu. Trois pas avant. Marche! Right! Right! Angalia huku. Angalia huku. Repo. Angalia huku. Bora banso. Tout le monde. Aligné. Ha! Angalia kulia. Nyosha mstari. Angalia kulia. Shingo kulia. Gade. Fu. Macho mbele. Centre porté. Arme. Armo. Pied. Repos. Mbote na biso banso. C'est la patrie. Mbote na biso banso. Au service de la patrie. Mbote na biso banso. Tunawashukuru nyinyi wote sana hapa. Mimi bananiita Major. Nifunzaka niko diplôme d'état major na jina yangu ni Matutu Maungu Papi. Jina yangu ni Major diplôme d'état major Matutu Maungu Papi. Kazi nafanyaka ku axe niko S3 chargé ya opération. Donc mimi ndio angalia maneno vile angalia vita mu territoire mzima ya Uvira. Vita njo kazi yangu, kupanga vita, na natumiwa kwa mkubwa yangu komanda wa axe opérationnel Uvira Luvungi, na anaitwa colonel diplômé d'état major Bayomba Mahamba Bamse. Ndio mkubwa ananikalia sisi wote, ikuwe majeshi benye biko mterritoire Uvira, ikuwe bazalendo ba patriote gisi mko pale, ndio mwenye atuongoza sisi wote. Mimi namsaidia tu mukazi ya kupanga vita kama vile S3 kuorganize majeshi gisi mko pale, na kamata hapa baingie hapa, hapa kwa tufanye hivi, hapa huyu kwa mkuu fulani, kuorganize majeshi na kuwafundisha instruction, kufundisha majeshi. Ile ndio kazi yangu. Tatu, napanga vita na ndio majeshi na nafundisha basoda discipline militaire, règlement militaire na namna gani jeshi anaweza pigana, akili ya kivita baita Kifaransa tactique de combat. Ndio kazi ya kwangu.
Nasaidia mkubwa yangu Colonel Bams. Na yeye kuna mkubwa kumzidi ni General Commandant region. Kwanza mbele yake kwa secteur mwenye ko Fizi ni Colonel Michel Apopo. Na yulu ya sisi wote ni commandant region General Dunia Kasindi. Ndio anatuongoza sisi wote hapa Sud Kivu. Lakini territoire ya Uvira ni Colonel Bams Bayomba. Amenituma hapa nifanye nini? Amenituma hapa kumtumana hapa juu ya kwanza kukamata mashida ambayo muko nazo au huku ambayo mkubwa Degoma analetaka kwake juu ya watatua shida zenu, lakini juu ya kuhakikisha ndio mkubwa Bamse alinituma hapa, Colonel Bamse, kusema kama uende kule uone mumacho yako basoda ba patriote bazalendo ni bangapi ambaye iko navo, tuone gisi tuwezi kuwapangia chakula batawezi kuishi namna gani. Mtu juu mtu anaya kuli mtumu wa njala ni shida, waone gisi kani wanaweza kuwapangia chakula na kuwapangia kazi baadaye, jua kumaliza malalamiko kidogo kidogo kwenye batu naishi akosaka shida. Alors jua kumaliza ile kwanza fo maliza kwa shida ya njala, ba jeshi bakule, bazalendo bakule, ba volontaire ya défense de la patrie bakule, benye banongozewa kwa mkubwa Général Degoma. Ndio maana niko hapa. Alors bila kuchelewa taendelea na mkubwa Degoma pale kusabia bangapi waishafika hapa, fuatana ile idadi ile tukamata hapa, ndio tusaidia sasa mimi kama vile chargé opération kumuonyesha mkubwa ke voilà basomi ko autant na chakula istahili kubakule musiku ni quantité autant. Maana yake ni quantité autant anapaswa kula leo kusema mwezi mzima fai kuwe autant. Juu kusikuwa tena shida ya njala. Tunasikilizana? Ndio mama major. Tunasikilizana?
Ndio, mon major.
Donc ile ndio kazi ya kufanya huko. Wengine wangali munjia bako kuya, ile nibaona. Niye mwisho kufika hapa, wakati batafika nabo mtawafasilia kazi ambayo tuko nayo. Ya muhimu zaidi ni nini? Mimi na wewe tuliingia hii kazi tukamata silaha juu ya kupigania nchi. Sawa vile mimi chargé opération, chargé ya vita, nilikamata silaha, niliingia mujeshi juu ya kusema kama nchi yangu inataka nyang'aniwa. Principal ba na bana Rwanda, gouvernement ya Kagame inataka tuyang'anyang'ane nchi. Bien sûr anasaidiwa na wengine manchi, lakini mwenyewe anatosha kichwa yulu ni Kagame. Na anatumisha ba chini chini badogo badogo kama sababu ya Kabila, mwenyewe alikuwa rais zamani, anatumisha sasa vile bananga ule kiwelewele kwa maana anaonyesha nchi yake. Ndio haya. Ndio maana sisi tulihitajika hapa tusaidiane. Na kitu ya tuko fier kuona kama nyie watoto wa nchi, wananchi, watoto wa mgini, mmekubali kuacha makazi zenu, mmekubali muingie mkamate silaha juu ya kupigania nchi yako. Ni kitu moja kwa luwe sana, ni kitu moja kwa shukuru sana. Na ndio maana wakuu wanaona kama watu hawezi endelea kutumika vile na biko wana njala, biko na mashida mbalimbali. Ndio maana sema uende wewe kama vile S3 Major Matutu, uende angalia mkubwa Général Degoma na majeshi yake, tuone bangapi iko pale, tuone jinsi kuwasaidia na tuone jinsi kuwasaidiana na kazi kule kuvilima, ku moyen et au plateau. Mkubwa zaidi ya vile jua mission mkubwa atawaambia Général Degoma. Hiyo ndio kazi manileta hapa. Bila kuchelewa tutapita na mkubwa pale, tunaenda kusabia moya kwa moya, tujue na ngapi kwa msatu tuende kupeleka rapport kwa kubwa, waone kisi wanapangia bien vya kazi. Asante sana. Mashida kama iko nadhani mkubwa pana vyote kupitia makaratasi, kupitia tunaona kwanza juzi tulikuwa naye kule kwa region. Walikuwa wanaona uso kwa uso na Colonel Bams, komanda Axe waliongea. Na njoo kaacha kama nifike hapa kule kuwaombea kama nikulitayarisha Moja kwa moja tunaweza kutoka hapa tunaenda fasi fulani, fasi fulani kusaidia kazi. Tutetee nchi yetu. Hatuwezi tika Kagame atunyang'anye nchi. Hata bikuwa omwaka ngomana mwisho kufe. Njoo kamate nchi. Haiko vile? Kama huko adui ya ndani sherti utakamatiwa. Tuko tuangalia masura hivi, hatujuani maro. Kama uko adui ya ndani, Mungu atautoa tu. Kama unatia maragi moto, tunachaka maragi ya mingi. Ukitia mai ya mbaya inafanya nini? Inapanda. Maana yake mtu mbaya utamtambua tu. Mungu atatusaidia. Ndio maana kuko watu wa pelelezi, les dirans, watu ya renseignement biko bako nafuata tabia kila mmoja, matendo yake, mwenendo yake, na atakamatiwa tu inshallah. Njoo kazi. Tupendane moja kwa moja, tukamatane mkono, tuungane FARDC, wazalendo, tuko watu mmoja. Tuko na mkubwa tu mmoja, rais mmoja. Ni le président Tshisekedi Tshilombo. Ndio maana tunaongoza sisi wote majeshi yote. Chini yake kuko le général Jules Banza, chef d'état-major général, mwenye angalia na wazalendo na FARDC. Kuko pembeni yake ministre ya défense, mwenye anatatua mashida, mabesoin ya majeshi. Na tunashuka vile vile paka makomanda region biko hapa Jean Dunia, commandant secteur, commandant ya Poko Michel, commandant axe vile vile bakubwa weko hapa Général de Goma. Tusaidiane, tupende nchi yetu. Ndio ya muhimu zaidi. Tukufa juu hayo. Juu kama tukufe, watoto wetu wanakuwa esclave. Wanakuwa watumwa, mabibi zetu, mama yetu watabakwa. Jinsi wasikia kule Goma, mama wanabakwa, mama wanakufa. Wanaingia manyumba juu tu wanafanya maandamano kusema kana una soutenir. Una soutenir nani ba équipe ina gagner match. Alors juu bila bisifike huku. Mama yako, baba yako, mtoto yako, musika yako abakwe. Bamutese, ndio maana ulikamata silaha. Ile silaha sio ya kunyang'anya population tena kwa barabara wala kufanya kitu chochote. Silaha ya kusaidia na nchi. Moja kwa moja mimi na wewe tukamatane mikono, tusaidie nchi yetu, tuinyang'anye mkono ya nini? Ya muasi adui. The M23 ARC, tubanyang'anye mdomo wetu. Ine balikamata. Mungu atatusaidia inshallah. Na vile tuna maliza na maliza mwe, tunataka kuingia sana na mkubwa, tufanye kazi yetu. Kwa wote. Alinye. Ha!